Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV. Kwa mara nyingine tena tunakutana kukuletea matukio yale makubwa ambayo yameweza kutokea na ambayo yameweza kupita kupitia mwaka huu wa 2020. Na kama ilivyo kawaida huwa tunakuletea matukio mbalimbali tu, na leo tumekuletea matukio mengine tena ambayo yaliweza kujiri mwaka huu wa 2020. Kabla hatujaweza kuumaliza, basi tukaona si vyema tukuache vivi, tukuendelee na mengine, japo matukio ni mengi sana, lakini tukaona haya machache tunaweza kukufahamisha. Kwa wewe ambaye ulikuwa umeyafahamu ama hukuyafahamu kiundani zaidi, basi tunaweza kujuza. Lakini kuna yule mwingine ambaye alikuwa labda hajawahi kuyasikia ama hajawahi kuyasikia sehemu yoyote ama kuyaona sehemu yoyote, basi kupitia Abuu Jdawi Online TV tumeweza kukuletea ili na wewe uweze kuyajua yale ambayo yametokea mwaka 2020. Lakini pia tu nikwambie kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kushare na wenzako nao waweze kufaidika na hiki ambacho wewe umeweza kufaidika nacho ama wewe ambacho umeweza kukiona. Langu jina ni Zuena bin Sud San Kasim Seif Aljabria, niko naye
Sofia binti Idi.
Swadakta, ndio ambao tunakuletea matukio haya kila siku, unaweza kuyapata kupitia Abuu Jdawi Online TV. Na leo bwana, tunayo mengi sana, lakini miongoni mwa hayo mengi, ngoja nikupe hili hapa la kwanza kuhusiana na swala zima la uchaguzi. Tunaelewa kabisa kwamba kulikuwa kuna swala zima la uchaguzi na mambo mengi yalikuwa yakiendelea kupitia uchaguzi, vitu vingi vimetokea kwenye uchaguzi, lakini yote na yote mshindi aliibuka na kuwa kwamba Chama cha Mapinduzi kimechukua nafasi kubwa sana katika kila sekta. Imekuwa watu wameweza kupata nafasi kubwa sana, lakini Chama cha Mapinduzi naona ndio kimebeba nafasi hizo.
Kimebeba nafasi kubwa.
Swadakta. Lakini isitoshe tukuishia hapo, tukaona kwamba bwana, wakaona wamuongeze Rais John Joseph Pombe Magufuli nafasi nyingine ya miaka 5 tena kuendelea kuiongoza nchi ya Tanzania, na yeye basi akawa amekuwa kama kinara na kung'aa vizuri na kuendelea kuongoza nchi yetu kama hivyo ambavyo tunajua, na mpaka sasa ndilo zoezi linaloendelea, anaendelea kutuongoza bwana.
Ni kweli.
Lakini wakati sakata hili likiendelea la uchaguzi, kuna ishu nyingine ambayo ilijitokeza kutoka kwake Sheikh Ponda.
Okay.
Sheikh Ponda bwana, wakati anafanya na yeye mizunguko yake, kampeni zake, miongoni mwa kampeni ambazo alizokuwa akizifanya, siku moja aliweza kuzungumza na kusema kwamba sisi Waislamu tumekubaliana kuchagua Chadema. Lakini baada ya kutoa kauli hii, watu wengi walistaajabu na kusikitika sana na kushangaa kwa nini ameamua kuzungumza hivi hali ya kuwa yeye ni sheha na watu wengi wanamfuata, wanamsikiliza. Lakini kutokana na ile kauli, mashehe wengi waliweza kuiponda, viongozi wengi wa dini waliweza kupingana na ile kauli ambayo aliweza kuiongea. Na si mbali tu na viongozi wa dini, hata Waislamu wenyewe waliweza kukataa kwamba hili si la Waislamu, ila ni la kwake peke yake.
Kwamba hili usituweke na sisi, hilo ni la kwako peke yako.
Hii wewe umesema wewe mwenyewe.
Ehe. Lakini ni kweli watu tuko mchanganyiko, kila mtu anapenda kitu chake. Huwezi ukasema hili kitu ni la wote.
Ni kweli.
Kwa hiyo hiyo nayo inawezekana, lakini matukio bwana sio hayo tu. Matukio ni mengi mwaka huu sana yameweza kutokea. Mwaka huu bwana, kumekuwa kwa kuunguaungua kwa shule kulikuwa kwingi sana, mpaka ikapelekea shule 8 kuungua. Na shule 8 zote hizo zilikuwa ni shule za Kiislamu. Ikapelekea mpaka mufti akasema kwa nini shule nyingi hivi zimeungua? Tatizo liko wapi? Nifanye vipi, tufanye vipi solution ili kujua kwa nini shule zetu nyingi zimeungua za Kiislamu? Basi mufti naye akachukua maamuzi akasema kwamba mashehe pia wale wa mikoani nao waangalie tatizo liko wapi, maana zimeungua shule za sehemu mbalimbali, sio kama ni sehemu moja tu. Basi mashehe nao akaangalia, lakini pia na mapolisi nao waliweza kufuatilia hicho kitu kwamba ni nini wanafanya ili waweze kusolve hilo tatizo, na mashehe nao walifuatilia. Basi ikapelekea mashule hayo kupungua kuungua kama sio kuisha kabisa. Tatizo hilo limepotea kabisa. Mwaka huu bwana, matukio yalikuwa ni mengi sana ya kusikitisha. Na matukio ni kama hayo.
Lakini pia kutokana na ile swala ambalo Sophie umeweza kulizungumzia lileta taharuki na watu wakasema kwamba kwa nini ziwe shule za Kiislamu? Kwa nini ni Islamic tu? Watu wakaingiza vitu tofauti tofauti, lakini yote tunasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unavolala wewe unapanga hili, Mwenyezi Mungu anakupangia kitu kingine.
Anapanga lingine. Na matukio kama haya yanatokea
Na yote ni mitihani, unajua, mitihani kwa mja, na miongoni mwa mitihani ndio kama hii ambayo ilikuwa inaendelea.
kabisa.
Kuliko kuingiza imani zingine ambazo tofauti ambazo zilikuwa zikiingizwa, basi sisi tunaamini kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu na kila kitu kinatoka kwake Mwenyezi Mungu.
Na mufti naye kwa kuona kwamba hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu, akaona bora pia atumie mashehe wake kuangalia kwamba tatizo liko wapi, lakini na tatizo hilo lilisolvika. Yaani tatizo hilo lilienda vizuri kabisa.
Sawa sawa. Lakini mbali na hayo, mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, nipende tu kukwambia kwamba endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare huko chini, usisahau ili uweze kushare na wenzako. Lakini kuna tukio lingine pia ambalo lilisikitisha, tunasema ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na kazi ya Mwenyezi Mungu hakuna makosa, na sote tutarejea kwake. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa mwaka huu pia kuna Tukio ambalo lilitokea ambaye ni afande, wengine mtafande, wengine polisi, wengine mjeda. Unajua kila mtu anakuwa na jina lake. Ehe. Alikuwa ni msomaji mzuri wa Qur'ani na alijulikana vizuri kutokana na the way ambavyo Qur'ani alikuwa akisoma, mahadhi ambavyo alikuwa akiyatamka. Masud, wengi wanamfahamu kwa jina la Masud, Kamanda Masud alikuwa ni mtu ambaye anasoma Qur'ani mpaka mwenyewe ukimsikiliza Sofi unasema naam, kweli hii Qur'ani inasomwa hivi, kweli huyu mtu anaelewa anachokifanya, huyu mtu anaelewa Qur'ani inasomwa namna gani. Alikuwa ni mtu ambaye anasoma mahadhi mpaka mwenyewe ukianza kusikia yani unatamani aendelee.
Unafurahia, yani Qur'ani inasoma vizuri vile ambavyo inapaswa.
Ni miongoni mwa matukio ambayo yalitokea, lakini naye alifikwa na mauti pale Ukerewe. Kwa hiyo tunasema tu inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Mwenyezi Mungu aweze kumhifadhi huko aliko, ampe makazi mema.
Ni kweli. Na matukio bwana pia jijini Mwanza yamekuwa ni mengi ambayo ni ya kusikitisha, pia ya kuhuzunisha, imehuzunisha watu wengi sana. Ni kama mhadhiri mkuu kabisa nchini Sheikh Isa Kalenga, naye tulimpoteza, ambayo hiyo ilikuwa ni sikitiko kubwa la watu na ni huzuni kubwa la watu, ukizingatia yeye ndio mhadhiri mkuu kabisa nchini. Kwa hiyo ilikuwa ni huzuni kubwa sana. Ya watu walihuzunika sana, walisikitika, watu walipata majonzi makubwa sana. Lakini pia tukio lingine ni wenzetu walikuwa wakienda kwenye harusi wakitoka Singida kuja Mwanza. Lakini kutoka katika masafa hayo waliweza kupata ajali. Ehe, na kupata ajali hiyo tukaweza kumpoteza shehe wetu Mrisho, Shehe Mrisho wa Mwanza. Kwa matukio yakawa ya kusikitisha sana na walipoteza watu wengi sana katika tukio hilo la msiba, tukio hilo la ajali, walipoteza watu wengi sana. Matukio bwana mwaka huu yalikuwa ni ya kusikitisha sana
kwa kweli, lakini yote na yote tunasema tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu analolipanga binadamu hawezi kulipangua, na tunaamini kwamba yeye ndio anajua kwa nini amekuchagulia uende hivi, kwa nini amekuchagulia kukuondoka hivi. Basi wote tunatakiwa tu tukumbuke kuswali na kumkumbuka Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu hatujui siku, tarehe wala kalenda kwamba tutaondoka saa ngapi ama itakuwaje, lakini tu tengeneza amari njema kwamba wakati wowote utakapoondoka basi uondoke ukiwa vizuri na katika hali nzuri. Lakini pia wakati unaondoka bwana, tupende tu kuomba kwamba tuondoke katika hali ya kutoa kauli kauli ambayo thabit, kauli nzuri. Basi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu
na tuombe Mwenyezi Mungu atupe kauli nzuri siku ya mwisho bwana. Hilo ndio kitu la muhimu kabisa.
Amina inshallah. Lakini yote na yote, baadhi ya matukio ambayo tumeweza kukuletea hapa kupitia Abujada Online TV, hayo ni baadhi tu. Kuna matukio mengi sana yaliweza kutokea. Kuna yale ambayo tumeshakuletea, lakini kuna mengine labda ambayo hujaweza kuyaona kupitia Abujada Online TV. Lakini haya ambayo tumeweza kukuletea leo hapa na siku zote ambavyo tunaweza kukuletea matukio haya ni kwa ajili tu ya kukumbushana tulikotoka na ambako tunakoelekea, kwamba nini ambacho tunatakiwa kufanya, wapi ambapo tunatakiwa tuwepo, kipi ni kipi na kipi ni kipi, wapi tunakosea, wapi tunatakiwa tukae sawa. Yote na yote ni kupitia Abujada Online TV. Lakini siwezi kukuacha hivi hivi tu, lazima nikupe hile hapa kupitia Abujada Wikidua Center pale mtaa wa Rufiji, karibia na kituo cha daladala cha Utan, kutakuwa kuna dua kubwa ya kufunga na kufungua mwaka. Sasa unakosaje kwa mfano?
Unakosaje dua? Na dua ni kitu kizuri bwana. Ukipata dua unapata mwili unakaa vizuri na kila kitu chako kinakaa vizuri.
Swadakta. Ili uweze kufunga mwaka vizuri na uweze kufungua vizuri ukiwa katika hali ya usafi kabisa na katika hali ya kumjua Mwenyezi Mungu kupitia dua ambayo utapigwa. Basi sote tunaamini kisomo kitakachotoka, tumombe Mwenyezi Mungu iwe kheri kwa mwaka ambao unaokuja.
Amin.
Amina inshallah. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wenzako ili waweze kupata haya ambayo wewe umeweza kuyapata, lakini pia endelea tu kuangalia Abujada Online TV ili uweze kupata mambo mbalimbali, mambo mengi, dua nyingi, vitu vingi utavipata hapa hapa kupitia Abujada Online TV. Langu jina ni Zuena bin Sud San Kasim Sefa Jabria, nilikuwa naye Tunakutakia utazamaji mzuri na endelea tu kutufuatilia kupitia Abujada Online TV.
Sofia binti Idi.
Bye.